Kula chakula kama dawa kabla ya kula dawa kama chakula, you know? Sasa huyu mtu hapa ambaye ana sukari, ana mapresha, anatumia mavidonge. Sasa mmempa tena ile chanjo pale ya COVID. Nayo mnataka, yani shirika la afya duniani wanafikiri tena juu ya dawa. Lakini sijaona wakifikiri juu ya chakula ambacho ni tatizo kubwa. Hili ndio tatizo kubwa sana. Kwa hiyo sasa ni dawa, ni dawa. Tunaishi kwa dawa. Tuna dawa, dawa na sasa dawa. Na dunia inazungumzia dawa. Kampeni zinazoendelea dawa. Lakini chakula tutazungumza lini kama wazungumzi wao? Nasema mimi hapa kwenye hii madhabahu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kula chakula kama dawa kabla hujala dawa kama chakula. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri unapozungumzia juu ya chanjo, it is okay. Lakini chanjo hizo za dawa, dawa juu ya dawa hazitasaidia. Lazima shirika la afya WHO pamoja na FAO wawaze kwa upya na waone umuhimu wa kuisaidia dunia juu ya chakula kilichobeba kinga kwenye maisha yao na kuiondoa mauti sufuriani. Lazima tuchukue unga tunyunyize juu ya sufuria, tuondoe matango mwitu. Tumebandika matango mwitu, tumeishi na matango mwitu, na madhara yake ni mauti inayoonekana leo duniani. Tumsifu Yesu Kristo.